Siku moja Roho Mtakatifu aliniambia, ingia chumbani, na ukifika chumbani weka mkono wako tumboni kwako usawa wa kitovu na uombe ombi hili kwamba ninaitisha moto wa Roho Mtakatifu kuanzia kwenye kichwa mpaka kwenye unyayo wa miguu yangu, kwenye tumbo langu na kifua changu. Nguvu yoyote ambayo sio ya kimungu na ijidhihirishe iliyopo ndani yangu. Nguvu yoyote iliyopo ndani yangu ambayo sio ya Mungu na ijidhihirishe. Manifest your powers now. Nikaomba. Haikuchukua dakika 20. Haikuchukua dakika 20. Nilijifanyia mwenyewe deliverance. Nilianguka chini mwenyewe na nikaendelea kuomba. Na nikaendelea kuomba. Kuna nguvu ya giza ambayo inaweza ikapita chini ya rada pasipo wewe kujua. Siku moja nitawafundisha, mtu anaweza akawa ananena kwa lugha na ana mapepo na huwezi kuamini. Hata mtumishi wa Mungu anaweza akawa ananena kwa lugha na ana mapepo. Usiku wa leo chukua hatua hii. Shikilia tumbo lako kwenye kitovu. Mwambie Baba, ninaitisha moto wa Roho Mtakatifu kuanzia kwenye kichwa hadi kwenye unyayo wangu, kwenye tumbo, kwenye kifua changu. Chochote ambacho kiko ndani ya mwili huu, sumu yoyote, nguvu yoyote ya giza iliyoko ndani ya mwili wangu, na idhihirishe nguvu zake. Na utaanza kusikia vitu vinaanza kufanyika ndani ya mwili. Hii ni kukuonyesha kwamba ndani yako kuna kitu ambacho hakiko sawa. Unaweza sasa hivi ukawa unalalamikia ndoa, yet kinachoua ndoa yako ni kitu ambacho kiko ndani. Unaweza kuwa unalalamikia biashara, kumbe kinachoua biashara yako ni kitu ambacho unacho ndani yako. So you need to do cross checking. Daudi anasema, Bwana chunguza moyo wangu, chunguza. So moto wa Roho Mtakatifu unachokifanya ni kuja kufanya kuchunguza, to check, kufanya cross checking. Power.